Basi asante sana Baba wa Kivita, asante sana wote ambao mmeendelea kutusupport na kutunga mkono. Ndugu yangu Jackson Ebaragi Costa Kaduma kutoka upande huko Kawe, Dar es Salaam, Raymond kutoka upande wa Marekani na wengine wote, rafiki yangu mmoja hivi kutoka upande wa Italy, wote ambao wameendelea basi kutunga mkono ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia. Na wasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika, na wasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika. Huku duniani tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, yani nyamani nyamani tu kama mbinguni basi kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Sasa ukweli lazima uwekwe wazi. Wanasema wanazenga kwamba ukweli ndio mara nyingi unamweka mtu unafanya mtu akawa huru, ni ukweli huo. Kifupi ni kwamba nimekumbuka sarakasi na vituko vya baadhi ya mataifa katika harakati za kujitambua. Nimekumbuka Morocco miaka ya nyuma aliukataa Uafrika. Morocco akasema kwamba yeye sio Mwafrika na wala hataki mazoea na Waafrika. Morocco alikuwa anajitanabaisha ama kujitambulisha yeye kama ni mzungu au kama yeye ni Mwarabu fulani hivi, kwamba yeye hafai kuwa Afrika sababu tu Morocco ipo karibu sana na Ulaya. Kwa Morocco alisema kwamba basi yeye sio Mwafrika, na ubaguzi huo Morocco ameendelea kuufanya kwa miaka mingi zaidi. Ubaguzi huo ameendelea kuufanya Morocco kwa miaka mingi zaidi. Mnakumbuka aliwahi kujitoa katika Umoja wa Afrika. Jeuri hiyo, sina alimdanganya Morocco wa watu akajitoa. Akajitoa. Ndio maana tunasema kwamba shida nyingi za Afrika, changamoto nyingi za Afrika, migogoro mingi ya Afrika, matatizo mengi ya Afrika basi yamesababishwa wakati mwingine na Waafrika wenyewe kwa ujinga wao, kwa kurubuniwa, kwa kurubuniwa kifikra, kwa kuahidiwa upuuzi upuuzi na mataifa ya Magharibi. Morocco alitangaza kujitoa kwenye Umoja wa Afrika mwaka 1984, kujitoa. Morocco alikuwa na mpango wa kujiunga na Umoja wa Ulaya. Morocco alikuwa na mpango wa kujiunga na Umoja wa Ulaya, lakini pia bado ikashindikana. Umoja wa Ulaya wamemweka pending Morocco kwamba ombi lake liko pending. Po juu limeandikwa to be considered. Tangu 84 mpaka sasa hivi Morocco bado hakuwahi kujiunga na Umoja wa Ulaya mpaka sasa hivi. Ndugu yangu Shabensi Makelembe anaambia baadhi ya mapinduzi bana Afrika ni mbwa kala mbwa, kama mapinduzi ya Gabon, mapinduzi ya wapuuzi wachache, mapinduzi ya vibaraka wachache, mapinduzi ya mbwa kala mbwa. Gabon ina watu milioni 1 kuelekea milioni 2, ina rasilimali za kutosha. Kwa sababu ya upuuzi ya nchi ile kuwa chini ya familia moja kwa miaka 56 sasa, Gabon bado haijapata akili ya kujitambua ili kuweza kutumia rasilimali zao kwa faida ya wananchi wao. Mpaka sasa hivi Gabon ni mbwa basi ekala mbwa. Sasa nimekumbuka kesi ya Uturuki. Uturuki aliomba kujiunga na Umoja wa Ulaya. Uturuki huyo ambaye ndio maana ni kwa sababu sema kwamba kumwamini Mturuki ni shughuli. Mturuki anaangalia wapi kuna fursa. Lakini Mturuki amejitahidi sana kuwa mwaminifu kwa Umoja wa Ulaya. Lakini wapi? Mwaka wa 24 sasa hivi. Mwaka wa 24 sasa Uturuki bado ana mbwela mbwela. Mwaka wa 24 bado Uturuki ombi lake la kujiunga na Umoja wa Ulaya imeshindikana, bado anamfikiria. Kila akienda usijali, tunaendelea kukufikiria. Kila akienda bwana Uturuki usijali, tunaendelea kukufikiria. Japo Uturuki ni mwanachama wa umoja wa kujihami, umoja wa manyang'au, umoja wa matapeli, na namaanisha NATO, umoja ambao ulianzishwa mwaka 949 kwa ajili ama mahususi kwa ajili ya kupambana na siasa za Urusi ama vita baridi Kwa miaka hiyo 49. Kwa Mturuki ametishia tena, amesema kwamba safari asipoingizwa NATO, msiponiunganisha na Umoja wa Ulaya nitajiondoa NATO. Usimwamini sana Mturuki. Huwa hatabiriki, mara nyingi huwa haeleweki Mturuki hata kidogo, ndumila kuwili. Ndio maana amewahi kumsaliti mpaka Vladimir Putin mwenyewe. Mturuki amewahi kumsaliti mpaka rafiki yake wa karibu Vladimir Putin, maana Vladimir Putin ndo anayemkingia kifua Mturuki. Hata angalau Mturuki basi aonekane naye ni mtu. Lakini Umoja wa Ulaya umekuwa ukimwadaa, ukimtumia mtu, kwa sababu wakati mwingine kama hawakuwezi, kama wewe ueleweke na wanakutumia tu. Dunia sasa kama wakiona haueleweki wanakutumia tu. Unakutumia, unakutumikisha, mwisho wa siku unakuwa mtumwa wao. Ndivyo ambavyo Uturuki imekuwa hivyo. Aliomba kujiunga na Umoja wa Ulaya miaka 24 iliyopita, ameambulia patupu, hawamuelewi. Hawamuelewi. Na unaambiwa mpaka sasa hivi ndio huenda Umoja wa Ulaya huenda wakafutilia mbali mazima lile ombi la Uturuki la kuwa sehemu ya Umoja wa Ulaya, kwa sababu Uturuki amekuwa kwa njia moja ama nyingine akishirikiana na Urusi, wakati huo pia Mturuki amekuwa akiisaliti Urusi wakati huo huo. Ni Kimbembe Ngolo Mbembe Indama Ejali Umwenda mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto akajisahau akampanda mama. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche. Dawa ya moto ni moto. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema ya kwamba acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wapasuane. Sasa mwaka 2014 nchini Ukraine, 2014, kiongozi ambaye alikuwa anaungwa mkono na Urusi, Viktor Yanukovych, kiongozi ambaye alikuwa anaungwa mkono na Urusi, alipinduliwa na CIA kutoka Marekani. Alipinduliwa na CIA kutoka Marekani. Wakamuingiza kiongozi mwingine wa kipuuzi ambao ndio kibaraka wao, Poroshenko. Poroshenko ndo akawa ameingia ambaye ndio kibaraka wao. Na mwaka 2014, kwa sababu mwaka 2006 2007 Ukraine aliomba kujiunga na Umoja wa Ulaya. Kipindi hicho kiongozi aliyekuwa anafahamika mwenye ushawishi mkubwa barani Ulaya alikuwa ni Bi Angela Merkel wa Ujerumani, ambaye ameongoza Ujerumani kwa miaka 16 mpaka anaachia ngazi hiyo nadhani mwaka jana. Bi Angela Merkel. Bi Angela Merkel ndio kiongozi pekee ambaye aliona mbele, aliona mbali, alikuwa mbele ya muda, alizuia Ukraine kuto kujiunga kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya kwa sababu ya ukaribu tu wa Bi Angela Merkel na Urusi, kwa sababu ya uhusiano mzuri kati ya Angela Merkel na Urusi. Angela Merkel alizuia Zelensky kujiunga na Umoja wa Ulaya. Zelensky alizuia Ukraine, yani kwa ujumla alizuia Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Zelensky kwa bado kipindi hicho yuko majukwaani anacheka cheka kama hana akili nzuri. Miaka hiyo. Mwaka 2014 ndipo ambapo Urusi pia akaona kumbe hawa wapuuzi. Na ukikumbuka wakati huo huo pia, wakati huo huo serikali ya Ukraine ilikuwa inaua sana Warusi waishio nchini Ukraine. Ilikuwa inaua sana, inawaandama sana watu wote ambao walikuwa wana uhusiano wa karibu na Urusi, walikuwa wameuawa sana, kulingana na taarifa za Vladimir Putin ya kwamba watu wenye asili ya Urusi, watu wazungumzao Kirusi, watu walikuwa na uhusiano wa karibu na Urusi zaidi ya 10,000 waliuawa ndani ya Donbas na wanajeshi au na serikali ya Ukraine. Kwa moja sababu kubwa ya Urusi kuvamia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 ni pamoja na kwenda kuwalinda watu wake na kwenda kulipa kisasi dhidi ya uhasama, dhidi ya mauaji yaliyofanywa na serikali ya Zelensky ya Ukraine dhidi ya watu wenye uhusiano wa karibu na Urusi. Kimbembe Ngolombembe Indama jali mwenda. Mambo ni mpekeche mpekeche.
Nikimaanisha dawa ya moto ni moto. Sasa mwaka huo huo pia, sawa, mwaka huo pia ni kwamba Urusi akachukua Crimea. Akachukua Crimea. Wakati huo wakina Dmitry Utkin ambaye ameuawa kwenye ndege juzi, Dmitry Utkin ambaye alikuwa ni kiongozi mmoja ya kiongozi waandamizi wa Wagner ambaye ameuawa kwenye ndege pamoja na Prigozhin. Sasa na Dmitry Utkin ndo alikuwa amepewa kazi ya kwenda kuwafundisha waasi wa Donbass waliotangaza kujitenga. Alikuwa kuwafundisha waasi hao ni Dmitry Utkin na baadaye na Prigozhin wakashiriki. Mambo yote yanafanyika haya ni lengo kubwa kumbe la Vladimir Putin ni kwamba ni atahakikisha, kwa sababu Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Urusi, na unaambiwa katika historia ya Urusi Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Urusi tangu mwaka 1780 na ilikuwa ni sehemu ya Urusi, ni sehemu yao ile. Kwa Urusi na Ukraine walikuwa ni ndugu wale kwa jumla wake. Sasa mwaka 2014 Ukraine majimbo mawili yakataka kujitenga, Donbass hiyo 15 16. Wakati huo huo mwaka 2014 Urusi akachukua Crimea kimabavu ndani ya wiki moja kwa usimamizi mkubwa wa Wagner chini ya Prigozhin. Mwaka 2014 Urusi akatungua ndege ya Malaysian Airlines katika eneo hilo hilo la Donbass, ndege ambayo imetafutwa mpaka lini, mpaka leo haijapatikana mpaka kesho hiyo ndege. Lengo kubwa la Vladimir Putin ni kwamba anamfundisha adabu Volodymyr Zelensky, anawafundisha adabu wanazi wote ndani ya Ukraine. Lakini wakati huo pia Urusi hawezi kuruhusu Zelensky ajiunge na Umoja wa Ulaya au ajiunge na NATO. Na hicho kitu ndio kitu ambacho hakitakaa kitokee chini ya uongozi wa Vladimir Putin, Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Na Umoja wa Ulaya hawezi kumruhusu Zelensky ama Ukraine kujiunga kuwa sehemu ya NATO ama kuwa sehemu ya Umoja wa Ulaya, kwa sababu nchi hiyo iko vitani na Vladimir Putin. Wanaogopa kuingiza Ulaya katika majanga, sababu utakapomuingiza Zelensky ama Ukraine katika Umoja wa Ulaya au NATO, unaona Umoja wa Ulaya pia inakuwa itakuwepo katika majanga, ipo hatarini kufutwa ama kufutika. Sasa naomba nikusomee kidogo mambo kadha wa kadha, kwa nini Zelensky hawezi kuunganishwa kuwa sehemu ya Umoja wa Ulaya. Naomba nikusomee kidogo jinsi hali ilivyo hapa. Iko hivi wananzengo. Tupo kwa ajili ya kutoa maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo, kunyoosha maelezo, kuzungumzia ukweli. Huyo ndio Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB anayeogopwa na matapeli, ambao amesababisha mambo mengi sana duniani yamebadilika. Yaani mambo mengi sana duniani yamebadilika. Utaki unataka, unataka utaki, hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Putin hawezi kamwe, unaambiwa Putin hawezi kamwe kuruhusu wanachama wa NATO kwa Ukraine. Yaani Ukraine wenyewe mmoja wao amemgomea Ukraine, lakini Vladimir Putin kama yeye hawezi kamwe kuruhusu Ukraine kujiunga kuwa mwanachama wa NATO. Hicho kitu hakiwezi kutokea. Vladimir Putin amepimwa sana katika mbinu yake ya kukabiliana na Ukraine tangu mapinduzi yaliyofanywa na CIA mwaka 2014 ya kumuondoa kiongozi ambaye alikuwa anaungwa mkono na Urusi miaka hiyo. Uamuzi wa Putin wa kunyakua Crimea mwaka 2014 na kubatilisha mali ndogo ya wanamaji wa Ukraine ilikuwa ni muhimu katika mipango yake ya siku za usoni, ikiwa baadaye Urusi akaja, kumbuka amechukua Crimea, baadaye akaja akahamia mashariki mwa Ukraine. Ndio bado tunaambia kwamba Vladimir Putin yuko mbele ya muda. Yuko mbele ya muda. Yaani kubali hivyo, usikubali, kubali, kataa, lakini ndivyo, huo ndio ukweli ambao upo. Crimea imekuwa chini ya udhibiti wa Urusi tangu mwaka 1783. Kudhibiti Crimea ni muhimu kwa kuonyesha nguvu katika bahari nyeusi na bahari ya Azov. Urusi hiyo akili kubwa. Sio nyewe viongozi wengine mnakuwa na akili kubwa lakini mnakuwa na vichwa vya mende, yani akili huna lakini kichwa cha mende. Yaani kumbe mipango yote hii ndio maana unaambiwa vita vya Urusi na Ukraine vilianza miaka 9 iliyopita. Miaka 9 iliyopita. Huu sasa hivi unaoona sasa hivi ni utekelezaji tu wa kile ambacho kilipangwa miaka 9 iliyopita. Kasome kitabu cha Montefiore.
Cha The Winter is Coming. Soma hicho kitabu. Ngome kubwa ya majini, ya maji, ngome kubwa ya Urusi. Sawa? Ngome kubwa ya Urusi na majeshi yake tangu mwanzo ilikuwa ni pamoja pia na kumzuia Volodymyr Zelensky ama Ukraine asiweze kuwa mwanachama wa NATO ama Umoja wa Ulaya. Ndio maana Urusi akawa anashauri Ukraine awe neutral. Yani awe neutral kwa sababu pia vile vile ndani ya Ukraine kule kuna maslahi ya Urusi, lakini pia vile vile Ukraine kujiunga na NATO anakuwa amevunja mikataba iliyosainiwa miaka mingi iliyopita. Lakini pia vile vile Ukraine kujiunga na NATO ni kwamba Urusi inakuwa haiko salama. Ndio kipigo cha mbwa koko ambacho kinaendelea mpaka sasa, kipigo cha mbwa koko. Asanteni sana.